Hili linaloenda kufanyika sasa. Nianze tu kwa kumega kidogo. Safari kama tulivyoisikia katika historia, hata sasa kanisa katika ukamilifu huu, ni kwamba ninyi sasa washiriki wa NTYUKA, jengo hili zima hili, baada ya harakati zote hizo ambazo zimeweza kufanyika, leo mnalitoa kama zawadi kwa Mwenyezi Mungu. Yaani hicho kitu sio kidogo. Nitakikazia hapo mbele kidogo, lakini ambatana nami katika kitabu cha Kutoka sura ya 25 aya ya 8. Kutoka. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Wazo hili, hoja hii, muasisi wa hii, msemaji wa hoja hii sio mwanadamu. Asemaye neno hili katika mpango mzima wa Mwenyezi Mungu kuwa karibu na watu wake. Maana ukweli mnafahamu, nyakati zile Adam na Eva, Mwenyezi Mungu alikuwa akipay visit pale Eden, anawatembelea hata nyakati za kupunga jua, na kuja wanasemezana na hivi. Lakini mara baada ya anguko la dhambi haikuwezekana tena mwanadamu awaye yote kumuona Mungu, au sio? Kukutana na Mungu hivi ana kwa ana, si ni kweli eh? Ah? Lakini Mungu amekuwa akifanya mawasiliano na jamii ya wanadamu kwa nyakati tofauti. Hapa anatoa maelekezo, anatoa wito ya kwamba nao wanijengee mahali patakatifu. Ili iweje? Jamani, ili iweje? Ili akae kati yao. Sasa watu wa NTYUKA tumekamilisha jengo hili. Si ni kweli? Si ni kweli? Lakini nataka niwaambie hivi, nenda na hivi vitu viwili ninapokazia hili jambo. Tunapoongea habari ya kuweka wakfu kanisa, pambano kubwa tunalopambana nalo sana ni kuhakikisha jengo hili kwa kweli limefikia ukamilifu wake na kwamba sasa tunalitenga rasmi kwa matumizi ya ibada na ibada peke yake. Tukasahau kitu kimoja. Mianzo ya ujenzi wa kanisa hili 2016, kama tumesikiliza vizuri historia, 2016 Nini kilianza? Ni usafi wa mazingira, baadaye labda tofari zikaanza moja baada ya jingine, ndiyo kazi ikaendelea na kuendelea, kazi ikaenda ikaenda, hatimaye labda lenta, hatimaye hiyo. Sawa eh? Habari ya ukamilifu wa jengo hili ni habari nzima ya washiriki wa kanisa la NTYUKA. Yaani wewe unayenisikiliza sasa, mbingu zinakutazamia wewe sasa, muumini. Si unajua kanisa sio hili jengo, tunafahamu hivyo, tunafahamu hivyo. Kwa hiyo kama vile ambavyo tumekuwa na safari, tofali moja baada ya jingine, ndiyo jiwe baada ya jiwe, ndiyo vyuma baada ya vyuma, vioo baada ya vioo, ni hivyo hivyo imeendelea, mbingu zimeendelea kukutazama wewe mshiriki wa NTYUKA kadri jengo letu hili linavyokwenda, linavyoenda, linavyoendelea kufikia ukamilifu wake. Ni hivyo hivyo wewe mshiriki ambaye umekuwepo hapa NTYUKA na wewe uliyekuja baadaye, vivyo hivyo mbingu zinakutazamia wewe uendelee kujengwa, kujengwa kutokea hapa NTYUKA, uendelee kujengwa na kujengwa, kujengwa na kujengwa, hatimaye leo tunapoliweka kanisa hili wakfu, hatutaweka wakfu jengo hili peke yake. Tutaweka wakfu jengo hili pamoja na vitu vyote ambavyo ni mali za kanisa hili, ukiwemo na wewe mshiriki wa NTYUKA. Leo tunaenda kukuweka wakfu. Swali litakuwa tu hili: wakati jengo limekamilika kwa safari hiyo, wewe umekamilika ili kwako ndani ya mwili wako ambalo ndilo hekalu takatifu la Mungu, Mungu aweze kukaa ndani yako. Utagundua kwa neno hili sasa pana ujumbe ndani yake wa uamsho na matengenezo katika Ukristo wetu. Sijui kama unaanza kuelewa hicho kitu. Tangu kanisa limeanza, Mungu amekutazamia, ameendelea kukuangalia kadri unavyoendelea kukua na kustawi. Ufike mahali wewe mwenyewe utengwe rasmi ili Mungu kweli akae ndani yako. Maana baadaye nitakwambia kanisa hili kama jengo tunapoenda kuliweka wakfu itakuwa ni mahali pa kimbilio. Watu wa namna mbalimbali watakaokuwa wanapitia uzoefu mgumu katika maisha haya, hapa ndipo watakapokuwa wakikimbilia kuutafuta msaada kwa Mungu, maana Mungu atakuwepo mahali hapa. Hoja tu inakuja kwako tena, wewe ni wa kukimbiliwa? Wewe ni wa kukimbiliwa? Jamani, tuko pamoja? Wewe ni wa kukimbiliwa? Labda niseme hivi, nini maana ya wakfu? Wakfu ni kutenga vitu au watu rasmi kwa ajili ya Bwana.
Kwa hiyo tunapokuja leo kulitenga rasmi jengo hili kwa ajili ya Bwana na utukufu wake, ni pamoja na kuwatenga rasmi washiriki wa NTYUKA kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Kuweka kando vitu ama watu kwa ajili ya Bwana. Israeli walitengwa rasmi kati ya mataifa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo uzoefu huu wa Mungu kuwatenga watu wake rasmi haujaanza wakati wetu huu. Hata wakati ule Mwenyezi Mungu alilitenga taifa la Israeli ili kutoka kwa hilo utukufu wake uweze kuonekana. Leo tunapoenda kulitenga rasmi jengo hili la kanisa, ni pamoja na washiriki wake tutengwe rasmi kwa ajili ya Bwana. Ni bahati mbaya sana leo tuna watu tumo kanisani, mguu mmoja uko duniani, mguu mwingine uko wapi? Kanisani. Leo tunapofikia hatua ya kulitenga kanisa hili kuwa rasmi, ni ukomavu wa hali ya juu kufikia ukamilifu wa jengo. Vivyo hivyo sisi tulio waumini tunapaswa kuonyesha ukomavu katika imani hii kwa huyu Mungu wetu huu. Na tunapotenga rasmi jengo hili, tukimpatia Mungu kama zawadi, sisi pia tunajiweka wakfu kwake, ya kwamba tu wake na yeye akae ndani yetu. Ni bahati mbaya nimesema tuko kanisani, lakini mguu mmoja duniani, mguu mwingine wapi? Kanisani. Hata niliwaambia watu mahali fulani leo, ukiitafuta dunia, Pastor Zawadi, ukiitafuta dunia unaikuta dunia, unaikuta kanisani. Ukilitafuta kanisa, nasema jamani natafuta kanisa, jamani natafuta kanisa, kanisa unalikuta duniani. Najua hamjanielewa. Yaani leo ukiitafuta dunia unaikuta kanisani. Ukisema ninalitafuta kanisa, jamani nalitafuta kanisa, kanisa unalikuta wapi? Duniani. Bado hata mzee Lusingo hajanielewa. Sikiliza nikurahisishie unielewe. Iko hivi. Kuna mambo ambayo kwa kweli tunayatazamia hayatushangazi tukiyaona yanafanyika huko duniani. Mfano, siasa huko duniani si kawaida kabisa. Mavazi ya nusu uchi huko duniani si kawaida kabisa. Magomvi na faraka kwa namna zote huko duniani si kawaida kabisa. Kampeni kabisa. Lakini leo yale ambayo tungeliyatazamia tuyaone huko duniani yamekita mizizi wapi? Ningelikupa mfano huu ili unielewe haraka, nihame hapo. Ninawaambia watu hata leo, akija mtu ana mpendwa, nikisema mpendwa unielewe sasa, mpendwa mwenzako akija kukukopa, akija kukukopa, mama nani niazime milioni 1, Ijumaa tunaleta ile pesa yako. Huyu ni mpendwa mwenzio. Ijumaa analeta. Halafu aje mpagani kabisa, hana dini, Hana hata ibada popote. Aseme mama fulani, niazime milioni 1 Ijumaa nina mpango wangu fulani hivi, nitapata ile milioni ile nitakuletea. Nataka nikwambie huyu mpendwa huyu msafiri, Ijumaa itafika kimya. Atasema labda Jumamosi sasa, labda Jumamosi ni kama tena hata ni kama hakuoni. Nasema labda Jumapili leo ibada. Jumapili kimya. Wiki itaisha. Ninakumbuka, usijali, ninakumbuka. Aha. Wiki imeisha. Ukifuatilia ile nyingine nasema sasa nimeshakwambia wewe tulia tu, ninaelewa kila kitu. Kuna kitu fulani hapa, tulia. Aya, anatulia. Mwezi unaisha. Mnanielewa eh? Mwezi unafanya nini? Unaisha. Mwezi na kitu. Nanielewa? Mwisho ukianza kupiga simu, sasa bwana, nimeshakwambia mbona sasa wewe unielewi? Anaanza tena kuwa mkali. Wakati fulani hata mnataka kukutana hivyo unashangaa njia inabadilika. Wakati fulani sasa inafika hata simu, maana ameshasema na kusema maelezo hayatekelezeki, mwisho hata simu haipokelewi. Lakini akionyesha sasa uungwana, umekutana naye sasa wakati fulani mahali fulani, anasema sasa unajua mpendwa unajua hata maandiko matakatifu, analeta habari ya maandiko matakatifu. Hata maandiko matakatifu yameandikwa, yanasema katika mambo ya Walawi kule, ikiwa mtu anawiwa na wewe na kwa kweli amefika mahali ameshindwa, fika mahali umwachilizie. Alisema Ijumaa analeta. Lakini nataka nikwambie huyu ambaye hasali, pagani kabisa, Ijumaa ikifika tena saa sita tu unaona anakuja kwa kukimbia, anasema mzee samahani, mama samahani, nimeona niwahi mapema kabla sabato yako haijaingia. Leo ukiitafuta dunia unaikuta kanisani. Ukilitafuta kanisa unalikuta duniani. Huu wema tulitazamia uwe huku ndani, lakini ajabu ndio hiyo nasema tumechagua wengi, mguu mmoja kuwa huku, mwingine kanisani, mwingine kuwa duniani. Ukiongea habari ya mtindo wa maisha, ongea yetu sehemu zingine, lakini hapa naona tuko vizuri. Vaji zetu, mahusiano, yani sehemu zingine unaweza ukakuta hata mshiriki na mshiriki hawasalimiani, huko mbali huko, lakini Kenya huko, ila hapa mbona tena mnacheka, mnanipa ujumbe huko kwingine huko. Sasa leo tunapoenda kuliweka wakfu jengo hili, hebu na tukawe na tathmini ya makini sana katika Ukristo wetu, ya kwamba uwekwaji wakfu wa jengo hili ni uwekwaji wakfu wa sisi pia waumini wa kanisa hili, ya kwamba maisha yetu kweli tuyatoe kikamilifu kwa huyu Yesu, na kutoka katika maisha yetu hata wengine wabarikiwe. Kama ambavyo kanisa hili litakwenda kuwa mbaraka, watu wa namna zote watakimbilia hapa kwa ajili ya faraja. Watu waliokatishwa tamaa watakuja hapa wayapate matumaini. Watu waliochoka watakuja hapa waweze kutulizwa. Kila aina wa dhambi wa namna zote watakuja hapa. Watu wanahitaji Kupata suluhisho katika ndoa zao watakimbilia hapa kutafuta uso wa Bwana. Watu waliochelewa kupata wenzi wa maisha watakimbilia hapa kupata wenzi wa maisha, wamlilie Mungu wao. Kila mtu kwa namna yake. Hilo linatazamiwa kwako pia, Mwanantyuka. Sasa itakuwa ni bahati mbaya sana ikiwa unapoteza sifa za Mungu kukaa katikati yako, ili ukiwa uko kwenye kale kamtaa fulani pale watu wanabarikiwa. Ukiwa uko sijui kona gani kule, uwepo wako pale watu wanakimbilia. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, nikimbie kidogo tumalize. Kwa vifaa vya hekalu viliwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Israeli walitengwa rasmi kati ya mataifa kwa ajili ya Bwana, na ndivyo ambavyo hata sisi leo tutatengwa rasmi kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia pia alipomaliza ujenzi wa ukuta waliuweka wakfu kwa Bwana. Haleluya. Leo kanisa la NTYUKA tunakabidhi zawadi hii ya kanisa na sisi wenyewe kujiweka wakfu kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, nataka niseme hivi. Jengo hili ambalo sasa tunalikabidhi kwa Bwana kama zawadi, hapa sio mahali, hapatakuwa tena mahali pa biashara. Una mazungumzo ya kibiashara, uko hapa ndani, toka nje kafanye mazungumzo ya biashara huko. Tunapoenda kuliweka wakfu kanisa hili, hapa sio mahali pa mazungumzo binafsi. Hapa ni pahali pa ibada na ibada peke yake. Tunapoenda kuliweka wakfu kanisa hili, hapa sio mahali pa magomvi ama mabishano. Ninawafahamu watu ambao kwa kweli amepishana na mtu akapata nafasi hata ya kupewa kibweta hapa, yeye ni kuanza kushambuliana na mtu. Hapa sio mahali tena pa mambo kama hayo. Tunapoenda kuliweka wakfu jengo hili, hapa si mahali pa kulia chakula ama vyote vinavyofanana na hayo. Kabla hatujaliweka jengo hili wakfu, hata pilau lingelipikwa hapa ama wali kuku, chipsi kuku, tungeliweza kula tu hapa kama kawaida. Lakini leo tunapoenda kuliweka wakfu jengo hili, hata vyakula visiliwe humu. Huji na juisi humu. Tunalikabidhi kwa Mungu na Mungu peke yake. Ili uelewe vizuri, hivi wewe hata ukialikwa kwenda Ikulu pale, unajua hata kama una nguo moja utaifua mno, utairudia kuinyoosha mara kadhaa eti. Hata utatafuta nguo iliyo na heshima fulani, eh? Si ndio? Huwezi kwenda mbele ya kiongozi wa serikali unatafuna jojo, si ndio? Si tunaelewana? Sasa huyu Mungu ambaye tunasema, anasema na mnijengee mahali patakatifu ambapo nitakutana nanyi, yeye ni mkuu juu ya viongozi wote wa serikali za dunia hii. Anastahili heshima na utukufu kwa viwango vya juu mno. Sasa humu kabla ya leo Mlikuwa mnaweza kula vyakula na nini, lakini tangu leo mara baada ya huduma hii hatuli chakula humu, na wazee ni sehemu yenu kusimamia hili. Sina muda, ningeliwasomea quotation ya Mama White mahali ambapo anaandika hata akiwakemea kina mama kwa kanisa lililowekwa wakfu, mtoto na pampazi zake hata akajisaidia ndani ya kanisa lililowekwa wakfu. Kuna maneno magumu pale mama ameandika, kuona uzito. Sasa huyo ni mtoto hata haelewi chochote, na jinsi inavyokuwa changamoto kwako mzazi. Tendo hili ambalo tunaenda kumpatia Mungu zawadi hii inatutaka sisi pia kuwajibika kama watu ambao kwa kweli tumejitoa kwake na yeye akae kweli ndani yetu. Haleluya jamani, haleluya. Na hapa sio mahali pa siasa na malumbano. Niliwaambia leo, ukiitafuta dunia unaikuta kanisani, ukilitafuta kanisa unalikuta kule. Hapa sio mahali pa siasa na marumbano. Hapa ni mahali pa sala na utukufu kwa Mungu na Mungu peke yake. Hapa ni mahali pa ibada na ibada peke yake. Na Yesu alilikazia jambo hili katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 13. Mnakumbuka kile kisa, aliwakuta watu wamegeuza nyumba ya Baba kama sehemu ya biashara. Wengine wanabadilisha fedha, bureau de change zimo humo humo ndani ya kanisa. Wengine wana, jamani, njiwa huyu bei gani? Mimi nipe 100, nipe 1000, nipe 1000. Yani akawaambia katika Mathayo 21 mstari wa 13, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Hasira ile ambayo iliwaka ndani ya Yesu siku ile, sisi tutakapogeuza hapa kuwa pango la wanyang'anyi, tunakuwa salama tu jamani? Tunakuwa salama? Tunakuwa salama. Ndio maana nimetangulia kuambia na miashike sana haya. Hapa tunapoenda kuliweka kanisa hili wakfu kwa Bwana, litabaki kuwa mahali pa sala, mahali pa ibada na ibada peke yake. Tumpe Mungu utukufu hapa. Na kabla ya leo, kama nilivyowaambia, tulikuwa tunakula chakula humu ndani. Hivyo tangu leo vyakula visiliwe humu ndani. Hapa patakuwa mahali pa ibada na ibada peke yake. Mahali hapa panapowekwa wakfu leo panakuwa ni kituo cha utume na kituo cha Mungu. Yaani kutokea hapa wengine wengi wazidi kuokolewa. Unajua, hata mwanzoni sikuwa nimewaza kwamba hili kundi tawi kutoka hapo hadi kanisa lilitokea tena Dodoma Kati. Na Dodoma Kati kwa kweli wamefanya kazi kubwa katika eneo hili. Kila sehemu utaambiwa lilikuwa kundi la Dodoma Kati, lilikuwa Dodoma Kati. Kwa kweli watu wa Dodoma Kati, Mungu awabariki sana. Mahali hapa panapoenda kuwekwa wakfu leo panakuwa ni kituo cha utume na kituo cha Mungu. Hapa tunatazamia nini? Nyimbo ziimbwe za kumtukuza Mungu.
Haleluya. Mafundisho yanayofundishwa humu yawe ni yale yanayomhusu Mungu. Haleluya. Hapa patakuwa ni makimbilio ya watu wote kwa ajili ya kuomba na kuutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Una changamoto ya kifamilia, njoo hapa mbele za Bwana, mwambie Bwana. Una changamoto sijui za kiuchumi, kimbilia hapa. Kazini kwako pamoto, hali si hali, kimbilia hapa mbele za Bwana, mwambie Bwana, nina changamoto. Wewe usiyeshindwa na jambo, kutana na haja za moyo wangu. Mwambie hapa, hapa. Hapa ni makimbilio ya watu wote kwa ajili ya kuomba, kutafuta uso wa Bwana katika uzoefu wowote ule. Ni magonjwa, unasumbuliwa na magonjwa, hata umeambiwa hili, subiria tu siku yako. Ni mahali pa kukimbilia. Ni mporomoko wa kiuchumi, kimbilia kwa Bwana. Ni changamoto ya afya, kimbilia kwa nani? Kwa Bwana. We ni mwanafunzi, masomo yako huelewi darasani, walimu wanapambana kila siku, wewe unakuwa tu wa mwisho mwisho, matokeo yako sio mazuri, kimbilia kwa Bwana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni njaa ama magumu uyapitiayo, kimbilia hapa. Yote unayoweza ukawa nayo yanayokutisha, unatafuta kazi, biashara, unakabiliwa na vita labda hata dhidi ya wafanyabiashara wenzako, majirani wenzako, njoo hapa ulitafute suluhisho kwa Bwana. Tafuteni ufumbuzi wa kuwa na mlinzi katika jengo letu hili. Sijui kama tuna mlinzi hapa, maana inapokwenda kuwa nyumba ya makimbilio, hapa watakuja watu wa namna zote, na kwa kweli hawapaswi kuzuiwa, maana wanakimbilia kwa Bwana. Wanaweza wakaja watu hata wa Jumapili, wasizuiwe, waje wamtafute Bwana hapa. Hata wa Ijumaa wanaweza wakaja, wanasema tumeona tuje tumlilie Bwana hapa. Waachiwe wazi. Kwa hiyo malango yalitakiwa kwa kweli yawe wazi mchana na usiku kama sehemu ya makimbilio. Si unaona tunahitaji ulinzi kulingana na nature ya maisha yetu ya dunia hii. Lakini pia si unaona inakutaka sasa hata uanze kuwaza wewe uliye mshiriki wa hapa sasa, kwamba tutakaa hivi hata lini? Hii zawadi tuliyompa Mungu ikiwa nje hivi, lini tutaweza kuzungusha uzio ili nyumba hii ya Bwana iwe kwenye ngome yake? Ni changamoto wanaopatia watu wa NTYUKA. Ni lazima ufikirie hiyo kitu. Nyumba hii itakuwa ni makimbilio ya watu wote. Na niseme tu maneno haya kukazia hiki ninachokisema. Wewe utakuwa unasema tu kimbilia kwa Bwana. Bwana asifiwe. Una maumivu moyoni, unaumwa, umekataliwa na mchumba, mambo hayaendi vizuri kazini, Ndoa haieleweki, una hatia moyoni, watoto hawashikiki. Na mwisho nimalize katika kitabu cha Ezra 6 mstari ule wa 16 mpaka wa 18. Maandiko yanasema, Ezra 6:16 mpaka 18. Na wana wa Israeli na makuhani na Walawi na watu wengine katika hao waliohamishwa wakaiweka wakfu nyumba ya Mungu kwa furaha. Haleluya. Mimi sikuwa nabahatisha nilipokuwa nawaambia mbona kama kwenye msiba. Wenzetu walipoiweka nyumba wakfu waliiweka kwa furaha. Jambo hili si dogo. Yaani unamshangilia Bwana. Unajua huyu mzee aliyehubiri mwaka 2007 hapa, mimi sipati picha palikuwaje huku. Lakini mimi ninaifili furaha ya hawa ndugu. Mimi zamani zile nikiwa mwinjilisti tu mlei, miaka ile zamani zile, yani nilikuwa nasikia tabu, hasa nikiambiwa kuna eneo fulani kule, yani hawajawahi kabisa kusikia habari ya kitu kinaitwa hata Sabato. Basi napambana hivyo, nanunua machapisho hayo kwa kiasi cha fedha nitakachokuwa nacho, na nawaambia wainjilisti, sasa wewe mwinjilisti na wewe hebu nenda kasambaze hivi vitabu kwenye kile kijiji kule. Vitabu vinaenda vinasambazwa kule. Unapambana tena, ukipata hela hizo unanunua machapisho unapeleka kule. Wakati ukafika nikasema sasa, baada ya kupeleka machapisho kwa muda mrefu kwenye hicho kijiji, hebu sasa niende nikahubiri kwenye hicho kijiji. Nikaenda nikahubiri. Nilipohubiri, nilihubiri kwa nguvu ya ajabu nyakati zile. Pakatokea mavuno ya watu 98. 98 mzee. Basi baadaye mimi hatuna kanisa sasa. Tukaanza kusali nao kwenye mti. Na mimi natokea mbali. Wakati fulani unashindwa kwenda. Unajaribu kuwashirikisha watu pale, wengine wanakwama, wanasema tutaenda tu, tutaenda mwinjilisti, tutaenda. Ukiulizia hawakwenda. Wale jamaa wanasema tulikuja sasa hata sisi wenyewe kuanza kujifunza, hatujui tunafanyeje na hivi na nini. Unaona hiyo shida eh? Basi unapambana ukisafiri. Nyakati zile na mimi nilikuwa mtu wa kusafiri sana. Ukirudi ndio unaenda unakomaa tena, unaenda enda hivyo. Baadaye tukasema mpango wa mlezi, tukaweka mlezi pale. Tukaanza kupambana, mnamlipa mlezi, mlezi, mnapambana hivyo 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 hivyo, hatimaye paka stabilize kundi. Hatimaye siku ikafika linaenda kupangwa kuwa kanisa. Unajua nilisitisha ratiba zangu zote. Nilienda pale kwenye lile tukio, nimekaa pembeni hivi ninamwangalia mzee mmoja, sasa ni marehemu mchungaji, alikuwa anaitwa Mchungaji Karuma. Akawa anaendesha ile programu ya kulipanga lile kanisa kuwa kanisa. Mimi nimekaa pembeni tu hapo, sijawa hata mchungaji, bado tu mwinjilisti. Mzee anaendelea na ile hotuba, lakini furaha yangu moyoni haikuwa ya kawaida, kwamba leo hapa kanisa. Ninajua hata huyu mzee ndani ya moyo wake akiangalia hiki kitu na wakati ule anavyoufahamu na wale wa zamani hawa waliokuwepo wanachokifahamu na hiki kinachoonekana, kuna furaha fulani inayotokezea ndani ya moyo ambayo ndio ninatamani hata nyie wanantyuka ambao mnajua huko mlikotoka hata hapa mnapaswa kwa kweli mumshangilie Bwana. Sasa sikiliza, Mstari wa 17 maandiko yanasema, na katika kuiweka wakfu nyumba ya Mungu wakatoa sadaka. Sikiliza hili neno sasa. Wakatoa sadaka ng'ombe 100 na kondoo waume 200 na wanakondoo 400. Tena wakatoa mbuzi waume 12 kuwa sadaka ya dhambi kwa ajili ya Israeli wote kwa hesabu ya kabila za Israeli. Wakawaweka makuhani katika kura zao, wakawaweka na Walawi katika zamu zao kwa ajili ya huduma ya Mungu iliyokuwako Yerusalemu, vile vile kama vilivyoandikwa katika chuo cha Musa. Wapendwa, hata leo tutatoa sadaka. Jamani, hata leo Wanantyuka tutatoa sadaka. Hawa wakatoa sadaka za kuteketezwa, sadaka za amani, ili wamlingane Bwana. Tuna ule wimbo tunaimba, nataka nimjue Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu. Yaani maisha yako Mkristo, tamanio lako siku zote unapopambazua ingelikuwa ni kwamba unatamani uwe kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo wenzetu unaona walitoa ng'ombe, mbuzi, kondoo wa kutosha. Sio kwamba wana huzuni, wana furaha. Maana sisi tuna bahati mbaya sana. Nilikuwa nawaambia watu sehemu fulani miaka ya nyuma kidogo huko nikiwa mchungaji wa mtaa. Yaani ukitaka pastors, ukitaka kuona changamoto kwa washiriki wetu, mnaweza mkawa wanafurahi kweli hapa unafundisha hivi. Ukishagusa tu swala la pesa, unaona sura zimebadilika. Mtu alikuwa hana hata usinzio, unaona anaanza kufanya kama anasinzia. Mwingine hata sura inakaa kabisa, anaona anakaa hata hivi, utadhania hajala siku tatu. Lakini kwenye akaunti yake kuna millions of money. Wenzetu hawa walipoiweka wakfu nyumba ya Mungu, walifanya zoezi hili kwa furaha, wakamtolea Mwenyezi Mungu sadaka, wakaleta ng'ombe 100 na kondoo waume 200 na wanakondoo 400. Tena wakatoa mbuzi waume 12 kwa sadaka ya dhambi kwa ajili ya Israeli wote. Na sisi tungalizitoa hizi sadaka kwa moyo wa kupenda, kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18 na wa mwisho, wakaweka makuhani katika kula zao, wakawaweka na Walawi katika zamu zao kwa ajili ya huduma ya Mungu. Sisi tuna mchungaji. Ninyi mnapowekwa wakfu kama kanisa na ninyi wenyewe na vitu vyake, hapa kwetu sisi leo ni habari nzima ya namna mnavyomtambua Mungu katikati ya maisha yenu, na kama matokeo yake sehemu fulani. Maana wengi huwa wanadhani kwamba zaka yetu ndio inawalisha wachungaji na wategemeza. Ni kasehemu tu, lakini sehemu kubwa ya zaka kusudio lake ni Injili, uongoaji wa roho. Sasa mchungaji pia kama mwongoaji wa roho, anayehusika na hilo zoezi, anapewa hako kaposho pia. Ila kazi kabisa, sehemu kubwa ya zaka utagundua inakwenda kufanya kazi maeneo yale magumu ambayo hayajafikiwa na Injili na kadhalika.
Huyu atategemezwa na sisi ambao sasa tumeshaelewa Mungu ni nani katikati ya maisha yetu. Na tukifanya hivi, hawa kwenye zamu zao kama Walawi walivyofanyiwa, inakaa sawa sawa. Punga mkono kama unanielewa sasa vizuri. Na nimalize sasa. Hata sisi leo kama nilivyowaambia, tunamtolea zawadi hii Mwenyezi Mungu, tunamkabidhi jengo hili na vyote vilivyomo, tukiwemo na sisi, akae ndani yetu. Lakini jambo la pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukileta pia fadhaa zetu na maungamo yetu kwake kwa kumtolea sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndipo kabla sijaendelea, ili usije ukasahau una wajibu wa kumtolea Mungu sadaka, nataka tumalize hili zoezi kabisa hapa la sadaka. Bwana asifiwe. Kwaya ile ya hapa ilikuwa haijaimba, inaitwaje hii kwaya? NTYUKA. Kama hamtajali mje hapa tuimbe tunapoleta sadaka. Tulete sadaka. Wenzetu walileta kwa furaha. Natamani niione furaha ya NTYUKA na ukomavu wetu kama vile jengo lilivyokamilika, na sisi tunasema leo tukawekwe wakfu kwa Bwana. Njoo na sadaka yako. Njoo na sadaka yako. Sadaka zilizotolewa zilikuwa nono: ng'ombe, mbuzi 400, kondoo.
Kwa wingi wa rehema, sisi twaja kwako kushukuru mema uliyotenda, yote kwa nguvu zako, nyakati za furaha, kwa pendo Mungu umetupa, nyakati za huzuni kamwe hukutuacha. Tumekuja na shukurani, Bwana zipokee.
Sabato ya mbinguni. Tumekuja na shukurani, Bwana zipokee, mioyo yetu ikubali, Bwana twashukuru. Tumekuja na shukurani, Bwana zipokee, mioyo yetu ikubali, Bwana twashukuru. Tumekuja na shukurani, Bwana zipokee, mioyo yetu ikubali, Bwana twashukuru.
Wote lete tu mama sadaka yako, haujachelewa. Aha. Basi naomba tusali sasa sala ya baraka. Nyie mtaitikia amina. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Amina. Basi kwa namna ya pekee sana tunapoelekea sasa katika zoezi zima la kuweka wakfu jengo hili na sisi wenyewe kujiweka wakfu kwa Bwana, naomba nitangulie kwa shairi la kuliweka kanisa wakfu. Maneno haya tumeyatumia sana nyakati kama hizi tunapoliweka wakfu jengo la kanisa na kanisa kwa ujumla. Na wakati huo huo msaada sasa utafanyika mara baada ya shairi hili. Viti vyote ambavyo si mali ya kanisa hili, basi utakuwa ni muda wake vyenyewe kuhamishiwa nje. Na wewe ambaye hata kama utakuwa hujapata siti, mshiriki kabisa wa kanisa hili, wewe utakubali kusimama popote kwenye jengo hili ndani tunapoendelea na hiyo huduma rasmi inayofuata. Mkononi mwako una karatasi fulani, wengine nimeona wameshazikunja kunja kabisa, yani sisi bwana, lakini basi zilikuwa na kazi yake maalum, ndo inaenda kufikia sasa. Aha. Sijajua hekima ipi itakuwa nzuri, maadamu ninajua kuna viti tulivitoa nje ambavyo sio vya humu. Nimalizie hii alafu baada ya shairi hili basi tusaidiane kuvihamisha vile vya nje. Ikiwa kuna vya nje ambavyo ni vya humu, chochote ambacho ni mali ya kanisa basi kitaangaliwa kiletwe ndani tunapoenda kuviweka wakfu. Wakfu tunaweka vitu vyote wakfu, watu wake humu wote tunawaweka wakfu kwa Bwana na jengo lenyewe. Kwa hiyo vya humu vyote vitapaswa kuja huku. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na vile ambavyo sio vya humu tukiviweka wakfu, labda mwenyewe nacho sasa atakuwa ameamua kwamba sasa hiki kinabaki kuwa cha humu. Haleluya. Na msifu vipi? Mbona nimeona umeelewa.
Bwana asifiwe. Haya, naomba nianze kwa shairi hili. Sitafanya kimalenga, lakini naomba tu niweke mkazo wa maneno haya. Wewe ambaye hekalu lako lisilopimika linasimama, lililojengwa juu ya nchi na bahari, kubali kuta ambazo mikono ya kibinadamu imeziinua, e Mungu, kwa ajili yako. Mnasema amina. Hebu mfariji na rafiki, Roho wako Mtakatifu akutane na wale ambao hapa katika kuabudu wanainama mbele ya kiti chako cha rehema. Tunaomba wale wanaokosea waongozwe hapa kuipata njia iliyo bora zaidi, na wale wanaoomboleza na wale wenye kuogopa watiwe nguvu wanapokuomba. Tunaomba wale wanaokosea waongozwe hapa kuipata njia iliyo bora zaidi, na wale wanaoomboleza na wale wenye kuogopa watiwe nguvu wanapokuomba. Tunaomba imani iwe imara na upendo kuongezeka na ibada safi kuinuka, na tunapokuwa ndani ya kuta hizi zilizotukuka, hebu tufani izaliwayo na hasira ya dunia ya dhambi isambaratike. Basi Mungu na tubariki. Niombe sasa kwa dakika chache vile vya nje vitoke, ili tubaki na vya humu na vya humu peke yake. Vifaa ambavyo sio vya humu, wenyeji mtusaidie. Tukiweka wakfu sasa ni pamoja na hivyo vyote. Simaanishi tunamfukuza mtu yeyote, watu nyie wote mbaki, wageni kwa wenyeji hamna shida, mbaki. Ila vitu tu vile ambavyo ni vya mwazimo ndio vitoke. Kama hauna nafasi, sogea sogea huku mbele, usimame tu vizuri, wala hakuna ubaya. Hata hivyo, hata na sisi tuliokaa wakati wa zoezi hili wote tutasimama. Kwa hiyo hata wewe hutakuwa umekosea kukitoa hicho kiti ambacho sio cha humu. Wote tutakuwa tumesimama wakati wa zoezi hili. Wakati wa zoezi hili wote tutakuwa tumesimama. Ikiwa umepata ile karatasi yako, uwe karibu nayo. Tuimbe wimbo wa kumtukuza Mungu wakati tunawasubiria mwasubiri wenzenu, msikae, msisimame kwanza wapendwa, mkae kidogo. Mkae kidogo wakati wanakuja wenzetu. Mtu mmoja wahamasishe wapelekao viti kule ili wawahi kurudi. Wazee, mzee mmoja labda achangamke awaambie kuwahi ili warudi haraka, tusipoteze muda. Ratiba ni nyingi kweli kweli, ziko mbele hapa. Wanapomaliza, wanapoweka viti, waingie ndani haraka. Ukiwa na karatasi yako safi kabisa, huu wazi pembeni mwa kapeti, watu wakisimama humu hakuna ubaya, maana hata sisi wengine wote tutasimama tukiwa na karatasi zetu. Shemasi mmoja ambaye amenielewa angeliwasaidia wale waliosimama pale wakaja wakaanzia kusimama kuanzia mstari wa kwanza hapa hivi. Shemasi fulani aliyenielewa. Sogeni hapa mbele wote mliosimama. Ehe, huyu dada kama ameelewa kabisa. Ngoja nimuone. Ehe, njoo mpaka kiti cha kwanza hapo. Simama hapo hapo. Ah, safi na pozi lenyewe la gaini. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Na mwingine akae pembeni yake ili iwe kama mistari miwili fulani hivi. Siweke mmoja, kaa na pembeni yake hapo wewe. Ehe, anzisha na wengine wafuate.
Haya, iwe mistari miwili. Ehe, good, good, good. Wengine hawajaelewa tena. Ehe, safi, safi. Ehe, hapo kwa sababu kana nafasi kadogo, hata mkiwa mstari mmoja hamna ubaya. Sogea mama na mama mtoto, na wewe uungane na wenzako hapo. Aha. Jamani, msogee tu, msogee. Wageni wetu mnaweza mkawasaidia kiti, wengine hawana karatasi, kama wana kiti mkae vizuri maeneo fulani hapo. Aha. Ingieni wapendwa, hata kama sasa mtajaza mpaka kwenye kapeti hilo hamna ubaya. Sogeeni mpaka hapa mbele kabisa. Mzee mwenye miwani, hebu waonyesha mfano kama yule dada alionyesha mfano mzuri hapo hapo ulipofika, umefika mahala pake. Ehe, wengine mkae nyuma yake sasa, huyo mzee hapo mjae tu, hata kwenye kapeti mpafunge tu hapo pajae. Wale mlio nje, mama nani, waingize watu wakae tu hapo. Waliokuwa kwa mstari wamehama tena. Du. Nilikuwa namaanisha pote pajae. Ehe, na hapo katikati tu pajae, kwenye kapeti hapo pajae tu pote humo. Kuna watu wako nje, wote wahamasishwe waingie, tukomboe muda. Tutajenga juu ya mwamba. Sante mama nani na msifu, wahamasishe waingie, wasogee, wasogee mbele. Dada sogea kabisa hapo mbele mpaka mwisho wa kapeti hapo, sogea hapo. Sogeeni, sogeeni watoto wazuri, sogeeni. Msogee tu wote huko mbele jamani. Hapo nje kuna watu wengine. Waambie waingie basi jamani. Tutajenga juu. Hebu msogee, sogee mbele. Inaweza kuwa watu wana sogea tu, sogea. Msogee. Sogeeni kabisa mpaka kwenye hii kamba hiyo. Sogea mpaka hapo, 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 hapo. Ehe. Na nyie sogeeni kabisa marafiki, sogeeni ili wa nyuma wapate nafasi. Naona wataki kusogea huko. Msogee, sogee wote sasa. Naona hapo katikati kwenye kapeti pako wazi kabisa, lakini naona tumebanana kule. Jamani, kwenye kona kule muingie, msogee, sogee, msogee. Ehe, hapo hivyo, hapo hapo kabisa. Aha. Basi naomba tusimame tukiwa na karatasi zetu. Sasa hapa tunaenda kushirikiana wote. Mbwambo, huna karatasi? Wewe sio wa NTYUKA, sawa tu. Lakini bado ungetoa sauti yako, tunaihitaji. Ambao hawana karatasi, mchungaji naona anazo chache. Lakini kama jirani yako anayo karatasi, unaweza ukamsogelea karibu mkashare. Ako kaneno ni rahisi zaidi, mkatumia pamoja kama mwenzako hana. Amina. Kule nyuma karatasi mnazo? Ah, good, good. Sasa hapa tunahitaji kushirikiana. Kuna sehemu imeandikwa mhudumu, hayo maneno nitasema mimi. Alafu mkutano ni nyie sasa mtasema hayo maneno kama mwitikio kwa sauti, kwa furaha. Bwana asifiwe. Mko tayari? Sasa tunaanza. Kwa utukufu wa Mungu Baba yetu, tumeijenga nyumba hii kwa heshima ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mkombozi na Bwana wetu, kwa kumsifu Roho Mtakatifu aliye mwanzo wa uzima na mwanga. Kwa maombi na nyimbo, kwa mafunzo na neno lake, kwa utukufu wa huduma ya Pasaka. Kwa kuwafariji walio na huzuni, kwa kuwatia nguvu ambao wamejaribiwa, kwa kuwafanya kuishi maisha mema. Kwa kubariki jamaa, kwa kuongoza vijana na kwa wokovu wa watu wote.
Kwa kulinda amani, kwa kufundisha dhamiri na kwa kushambulia mabaya. Kwa kusaidia wenye shida, kwa kuwasaidia ambao wamelemewa, kwa kuwa ukumbusho wa Sabato ya Mungu na kuharakisha kuja kwake Yesu mara ya pili. Kama kipaji cha shukrani na upendo, sadaka ambayo imetolewa kwa moyo wa ukunjufu, shukrani na sifa kwa wale ambao wameshaonja kikombe cha wokovu na wameshaonja utajiri na neema yako. Amen. Sasa tunahitaji kuomba. Ni imani yangu kila ambacho sio cha humu kimetolewa. Maana kwa kweli tunapoenda kuweka wakfu kwa ombi hili, vyote vitakuwa wakfu kwa Bwana. Kwa kama una kitu chako kiko humu, maana yake utakiacha humu siku zote. Hawa watu wa media wao wako kikazi, isikupe shida. Sije ukaogopa kamera yangu. Bwana asifiwe. Basi tunapoenda kwa maombi, niombe wachungaji, Mchungaji Yesaya, mchungaji kutoka Sinza, Pastor Mshola, niombe wachungaji. Angalia kitu chochote unachoweza ukakishika, kama ni vyombo hivi, wachungaji, kitu chochote huko huko, angalia chochote, kama ni kiti kwa niaba ya viti kiwe kimeshikwa, kama vyombo hivyo ni vya kanisa vishikwe. Wewe umeenda kwenye vyombo, mzee ameenda kwenye vyombo vya sadaka, kwenye viti. Aha, tuna mchungaji mwingine ameshika nini? Basi wazee pia mnaweza mkashika kitu fulani hapo, mshike kitu wazee. Mshike kitu chochote. Aha. Sawa. Mzee umeshika ua. Hebu mshike mshiriki mmoja kwa niaba ya washiriki wote. Bwana asifiwe. Haya, mshike mshiriki mmoja hapo. Pastor Mshola, unaweza ukawanyoshea mkono washiriki hivi tukiwa tunaomba hapo. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa tupige magoti tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa mbaraka kwa washiriki hawa wa kanisa la NTYUKA. Umewabarikia kazi, umewabarikia biashara, umewapatia afya njema, mali za namna mbalimbali kama matokeo ya mibaraka katikati ya maisha yao, na wao wamekuwa mbaraka kwa kanisa lako. Wamejenga jengo hili la kanisa la NTYUKA, na leo Tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025 wamelitoa wakfu kwako, wamelitoa kwako kama zawadi, kama matokeo ya mibaraka katikati ya maisha yao. Ndiyo maana Baba, ninaendelea kuomba kwa ajili ya watoto wako hawa, kama ambavyo ukamilifu wa jengo hili wamelitoa kwako. Sasa mtumishi wako ninaomba ya kwamba likawekwe wakfu na wewe mwenyewe Mungu. Vitu vyote ambavyo mikono ya watumishi wako imegusa kwa niaba ya vitu vingine vyote vilivyoko katika jengo hili, mikono ya mtumishi wako ikiwa imeinuliwa kwa washiriki, nami ninaomba kwa namna pekee sana, tangu jengo na vifaa vyote vilivyoko ndani, watu wote ambao ni washiriki wa kanisa hili, vyote waviweka wakfu kwako. Wewe ndiye ukawe mlinzi wa nyumba yako hii. Wewe ndiye ukatawale mahali hapa. Watu wa namna zote, wa lugha zote, wa makabila yote, wa mataifa yote, wa imani zote, watakapokuwa na changamoto za namna iwayo yote, wakikimbilia mahali hapa, wewe Mungu uliye na uweza na nguvu juu ya mambo yote, wakaliitia jina lako kwa ajili ya msaada, Baba, ukasikie kutoka mbinguni na ukawajazi sawasawa na mapenzi yako. Wagonjwa wakapone, wenye changamoto za kiuchumi suluhisho likapatikane, wenye changamoto za ndoa suluhisho katika ndoa likapatikane, waliolemewa na mizigo ya dhambi Baba ukawatue kwa utukufu wa jina lako. Watu watakaokuja hapa walio na hatia, hata wamekimbizwa kutoka mahali, ni wezi, ni majambazi, Baba, wana changamoto za namna zote, wakikimbilia mahali hapa, Baba ukawatulize. Kila mwenye changamoto ya namna zote, watoto wako wanakabiliwa na vita mbalimbali katika maisha haya, wakija mbele zako hapa wakalia, wakiliitia jina lako, wakiuliza kutoka kwako, Baba ukajifunue kwao sawa sawa na mapenzi yako. Kila kitu kilichomo humu, tukiwemo na washiriki wote wa NTYUKA, tumewekwa wakfu kwako. Karibu Baba ukafanye kituo mahali hapa. Karibu Baba ukafanye kituo kwa kila mshiriki wa NTYUKA, ili kutoka kwa mshiriki kwake pia pakawe makimbilio kwa wengine. Katika jengo hili, mahali hapa ambapo ni patakatifu pako, kila anayekimbilia mahali hapa shauri kapatikane. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu uwepo wako mahali hapa, utukufu wako utaonekana. Nyakati zile jengo lilipowekwa wakfu, maeneo mengi kudhihirisha uwepo wako, utukufu wako ulilijaza hekalu. Jaza utukufu wako katika jengo hili la kanisa la NTYUKA. Vile wamekwisha elewa hapa ni kwa ajili yako na ni kwako peke yako. Vitu vingine vyote vilivyo kinyume ambavyo havikupi utukufu wewe havina nafasi tena mahali hapa. Jitwalie utukufu Baba katika eneo hili. Majirani wakabarikiwe, Wageni wa namna zote wakabarikiwe. Washiriki wanapokuja hapa wanalia kwa ajili ya kazi, wanalia kwa ajili ya biashara, wanalia kwa ajili ya jambo lolote. Wewe Mungu ukasikia kutoka mbinguni na ukawajazi watoto wako. Baba, asante kwa sababu umesikia kuomba kwetu. Asante kwa sababu umeipokea zawadi hii ya jengo hili, umeipokea zawadi hii ya washiriki wa NTYUKA, na kwamba utakaa ndani yao, ndani ya jengo hili tangu sasa. Shetani na majeshi yake yote yasipate nafasi ya kujitukuza katika jengo hili. Ulinzi utokao kwako ukatawale katika jengo hili. Malaika zako wenye nguvu kuliko malaika waovu wa shetani wakatamalaki katika mipaka yote ya viwanja hivi, maana tumeviweka wakfu kwako. Jitwalie utukufu Baba, katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi tunaposimama sasa, tumeweka jengo hili kwako, e Mwenyezi Mungu, kuwa nuru katika jamii hii, kama nyumba ya sala kwa watu wote, kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuongoka kwa wadhambi, kwa ajili ya kumhubiri Kristo na neno lake, kwa ajili ya ushirika wa familia ya Mungu, kwa ajili ya kuokoa watoto wetu, kwa ajili ya makao ya Mungu. Na sasa tunaiweka nyumba hii wakfu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi kuna wimbo maalum wa kwaya ilishaimba. Basi niombe mnaweza mkaketi wale tuliokuwa tumesimama, ama wale wenye viti tuwatie moyo waliosimama. Mliosimama mtulie tu, msijali, mtulie tu, msiende nje, bado kuna jambo kubwa hapa. Wazee wa kanisa, naomba mje sasa, wakati mkurugenzi wetu wa uwakili anapokuja hapa. Njoo, kuna jambo gani? Jamani, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkurugenzi wa idara ya uwakili, maendeleo ya kanisa, lakini pia akishughulika na mambo ya amana na mengineyo yote hayo, kwa jinsi ambavyo ameshirikiana bega kwa bega na kuhakikisha anafanya survey zote kujiridhisha mradi wetu huu umekaa sawa kwa kuwekwa wakfu kwa Bwana. Sambamba na hilo, kama jimbo kupitia yeye, hati ya kuweka kanisa la NTYUKA wakfu ndio hii hapa. Na sasa hii itawekwa ndani ya kanisa mahali fulani huko ndani. Naomba wazee wa kanisa, sio wako wapi? Ndio hawa. Mnaweza mkawasogea hapo mbele, ninashuka kuwapa wakati nasoma maneno yaliyoandikwa hapa. Hati hii ya kuweka kanisa wakfu imewekwa katika kanisa la NTYUKA kuwa ushuhuda na ukumbusho ya kwamba jengo hili limewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya utangazaji wa Injili ya milele ya Yesu Kristo. Tangu leo jengo hili limekuwa mali ya kanisa la Waadventista wa Sabato na ni mojawapo katika ushirika Na makanisa mengine ulimwenguni yanayohimiza habari ya ufalme wa Mungu. Hati hii imetolewa tarehe 7 ya mwezi Septemba katika mwaka 2025 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mhudumu aliyeendesha ibada hii ni Mchungaji Elton Mvanga Daniel, mwenyekiti wa Jimbo la Kati mwa Tanzania. Basi mara baada ya hapo basi, jamani, amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni jambo la pekee sana la kumshukuru Mungu wetu. Ratiba yetu inaendelea kama ifuatavyo. Sasa hapa tutatoka taratibu wote, tutaenda pale mbele na vijana wetu wa Pathfinder watatuongoza pale kuelekea kwenye lilipo jiwe la kuweka wakfu kanisa hili, na mgeni wetu ataondoka, ataenda mahali hapo kukata utepe. Wale wenye ile sahani ya mkasi watangulie mahali hapo ili tuwakute hapo. Atakata tena utepe wa lile jiwe, alafu tutakuwa tumekamilisha program kwa jengo hili. Tutaongozwa tena vijana wetu wa Pathfinder kuelekea mahali fulani hapo kwenye kona kuna miti ya kupanda. Mgeni wetu rasmi atapanda mti pale kama ukumbusho wa historia ya kuweka kanisa hili wakfu. Na mara baada ya kupanda ule mti, tutaelekea jukwaa kubwa tena pale. Kutaendelea na programu maalum ya kukata keki. Bwana Yesu asifiwe. Na mara ya kukata keki na kushiriki keki, ndipo tutaenda bustanini Edeni kupata chakula. Msiwe na wasiwasi, chakula ni cha kutosha. Haleluya! Haleluya! Ya, nimekumbushwa jambo muhimu sana. Mara baada ya kukata utepe, tutapiga picha za ukumbusho mahali pale tukiongozwa na Elda Jeremia Mbwambo kwa makundi yake, na tukimaliza tukio la picha ndipo tutaelekea na ratiba ya kupanda miti jukwaani, tutakata keki, wimbo wa mwisho utaimbwa pale na ombi litatolewa, ndipo tutaenda kwenye chakula. Sasa tuanze kutoka tulioko katikati hapa taratibu taratibu, tuimbe nyimbo za sifa kwaya iliyopo Chidachi, Chidachi. Chidachi hapo. Naomba na swaswa swaswa mje mpande jukwaani hapa mtukuze Mungu wakati watu wanatoka. Mtoke taratibu, msisukumane. Hii ni sherehe, haihitajiki mtu kuumia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakiwa wamebaki wamekaa, kwaya inapoimba, kwaya tuchangamke basi, tuchangamke. Hatuna muda wa kutosha. Tutoke taratibu tu kwa raha zetu. Mashemasi mtuongoze.
Zoezi linaloendelea hivi sasa hapa nje, zoezi linaloendelea hapa nje ni kufungua kitambaa kwenye kibao rasmi cha uwekaji wakfu. Taomba sasa mwenyekiti atakaa kushoto kwa kibao hicho, mchungaji mwenyeji atakuwa kulia kwake ili tuweze kupata picha.
Tuna jina lenye thamani linalookoa, lina uwezo mkuu, ni jina la Yesu, ni jina lenye nguvu, lina mamlaka. Hakuna jina jingine chini ya mbingu.
Nitahesabu mpaka tatu. Moja, moja, mbili, tatu. Amina. Maneno yaliyoandikwa kwenye kibao hiki.
Nafukuza nguvu za giza, wagonjwa wapona, wote wenye mizigo wanapumzishwa.
Kwaya niombe kidogo, kwaya tusimame kidogo, kwaya tunaoendelea kuimba ya Swaswa. Maneno yaliyoandikwa kwenye kibao hiki yanasomeka kama ifuatavyo: Kanisa la Waadventista wa Sabato NTYUKA limewekwa wakfu na Mchungaji Elton Mvanga Daniel, mwenyekiti wa Jimbo la Kati mwa Tanzania, tarehe 7 Septemba 2025.
Ni jina lenye nguvu, lina mamlaka. Hakuna jina jingine chini ya mbingu.
Mnasemaje? Niombe sasa, tutakwenda kwa utaratibu wa kupata picha baada ya kufungua kibao hiki. Tutapata hapa mbele hizi ngazi. Eneo letu la kwanza ambalo tutapata picha ni hapa mbele kwenye ngazi. Wazee wa kanisa wote tafadhali tunawaomba sasa. Wazee wa makanisa wote. Wazee wa kanisa, niombe wazee wa makanisa wote ambao tumefika hapa wote njooni tu. Wazee wa makanisa wote. Viongozi wa serikali ambao wamefika, viongozi wa serikali ambao wamefika, tafadhali tunaomba wenye viti wa mitaa, watendaji. Wakati wazee wanatoka, niombe viongozi sasa wale wazee, asanteni sana viongozi. Kwaya ya Swaswa tafadhali mnajiandaa na nyie karibu karibu hapa. Kwaya ya NTYUKA mtakuwa mnafuata. Viongozi, yes. Kwaya ya Swaswa, kwaya ya Swaswa, njoni tupate picha hapa.
Kwaya ya Swaswa, kwaya ya NTYUKA na kwaya ya Chidachi, wote tuko pamoja, njoni tupate picha hapo. Kwaya ya Swaswa, NTYUKA na Chidachi, njoni tupate picha. Wakati kamati na nyie mnakuja. Kamati mtakuwa mnafuata. Kwaya ya NTYUKA. Kwaya ya NTYUKA tayari wameshapata. Kamati, karibuni kamati ya maandalizi ya shughuli hii. Kamati, kamati tuchangamke. Asante. Asante wake za wachungaji, wake za wachungaji wote. Wake za wachungaji. Kikosi kile ambacho kinaongoza kikosi cha PF, tafadhali niombe sasa kijiandae kwa ajili ya kupeleka uongozi wetu kupanda miti. Kikosi tafadhali,